Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama EU Media, ukiwa nami Anko Tompanji, mpashanaji wako. Saluti sana na asante kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Inakuwa ni vema na haki kabisa. Na leo tunakuletea taarifa ama habari njema kutoka kwa Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani aliyezaliwa tarehe 18 Aprili 1961 katika kijiji cha Kiwira, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, Tanzania, na kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa 21 wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kuwa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Katika mahojiano yake maalumu na Radio Vatican, kwa ujumla amefurahia sana kupata fursa hiyo ya kuweza kufanyiwa mahojiano kutoka Vatican, na amezungumzia kuhusu tukio la kusimikwa kwake kuwa mkuu wa KKKT, Umoja wa Wakristo Tanzania, majadiliano ya kiekumene nchini Tanzania pamoja na changamoto zake, Injili ya mafanikio, chaguzi za kisiasa ambazo zimekuwa na changamoto kubwa kutokana na viongozi wa vyama vya kisiasa ama wanasiasa unapowadia wakati ama msimu ama kipindi cha uchaguzi, basi wamekuwa wakilitumia kanisa kwa manufaa ama maslahi yao binafsi, hivyo inakuwa sio vyema kabisa. Lakini pia pamoja na mchango wa mtaguso mkuu wa pili wa Vatican katika kukuza na kudumisha majadiliano ya kiekumene. Hayo ndiyo ambayo Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa ameyazungumzia. Na katika juma la 57 la kuombea umoja wa Wakristo, upendo kwa Mungu na jirani, Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani amefurahishwa sana kufanya mahojiano maalumu na Radio Vatican kuzungumzia masuala hayo ambayo nimekujuza. Lakini tunaona familia ya Mungu namna ambavyo dhambi ya ubaguzi wa makanisa ama madhehebu inavyoendelea kututafuna. Na kwa upande wangu ninaweza kuzungumzia binafsi upande wa fani ama karama ya upashanaji habari, ya uandishi wa habari. Kanisa, mwandishi wa kutoka dhehebu fulani ama kanisa fulani haruhusiwi ama hapewi nafasi ya kuajiriwa katika kanisa jingine ama dhehebu jingine. Utaratibu huu ni mbaya sana, ambapo hata huwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu katika vyombo vya mbalimbali vya habari vya kikanisa, kujenga matabaka na kuwabagua waandishi wa habari wa kanisa fulani ama dhehebu fulani kutoshiriki utume wa upashanaji habari katika dhehebu jingine linalomiliki chombo cha habari, hali ambayo imefikia hatua mbaya na ni dhambi ya ubaguzi ambayo inaendelea kututafuna. Hivyo basi tunaanza kuona neema ya umoja inayoweza kuja kuondoa na kufuta kabisa dhana hii potofu, ambapo taifa la Mungu tunashuhudia juma la 57 la kuombea umoja wa Wakristo kuanzia tarehe 18 Januari hadi tarehe 25 Januari 2024, sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume na mwalimu wa mataifa. Januari 2023 inanogeshwa na kauli mbiu mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Mwinjili Luka sura ya 10 haya ya 27. Tafakari ya mwaka 2024 imetungwa na Jumuiya ya Kiekumene kutoka Burkina Faso, ambayo imejikita katika umuhimu wa kumwilisha upendo, amani na upatanisho Kama njia mahususi ya kutangaza na kushuhudia upendo na huruma ya Mungu katika maisha. Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake Jumatano ya tarehe 17 Januari 2024 amewaalika Wakristo ili kusali kwa ajili ya kuombea umoja wa Wakristo ili hatimaye waweze kufikia umoja kamili na hivyo kushuhudia kwa pamoja huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Lakini upendeleo wa pekee ni kwa ajili ya maskini na wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatcan wanasema Wakristo wote wanawajibika kushiriki katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene ili kufikia umoja kamili na timilifu mintarafu fadhila za kimungu katika Biblia na liturujia, mahubiri ya neno la Mungu na katekesi, utume wa waamini walei, mtindo wa maisha ya kitawa na maisha ya kiroho katika ndoa. Mambo yote haya ni muhimu katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene. Hakuna uekumene wa kweli pasi na toba na uongofu wa ndani, sadaka na upendo kwa Mungu na jirani, na hatimaye ni fadhila ya unyenyekevu. Dhambi dhidi ya umoja wa Wakristo inaendelea kuwapekenya na kuwatafuna taratibu wa Kristo. Waamini wakumbuke kwamba kadiri watakavyojitahidi kuishi kitakatifu kufuatana na tunu msingi za kiinjili, ni kwa kadiri ile ile watahamasishwa na watatekeleza umoja wa Wakristo, ikiwa kama wameungana na fumbo la Utatu Mtakatifu. Ushirikiano huu ujengeke katika sala, huku Wakristo wenyewe wakijitahidi kufahamiana, kufundisha kwa kuzingatia mchakato kiekumene, na kwamba majadiliano ya kiekumene hayana budi kumwilishwa katika medani mbalimbali za maisha. Rejea Lumen Gentium 5 hadi 11. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikuletea mahojiano ya Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, Diocese ya Mashariki na Pwani. Ni katika muktadha huu askofu aliyezaliwa tarehe 18 Aprili 1961 katika kijiji cha Kiwira, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, Tanzania. Anazungumzia yote haya kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na karibu tuweze kusikiliza mahojiano yake na idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican. Nikukumbushe tu umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu.
Ninaitwa Askofu Alex Gehaz Malasusa. Mimi ni askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tuna dioceses 28, kwa upande wa Katoliki wangeita majimbo, na mimi ninaongoza jimbo lile la Mashariki na Pwani ambayo inabeba Dar es Salaam, Pwani, Unguja na Pemba. Lakini kwa neema ya Mungu pia nimeitwa tena kwa mara ya pili kuwa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwa kifupi KKKT. Kwa hiyo mimi nimepewa sasa wajibu huo, utume huo wa kuongoza, na nitawekwa rasmi au nitaanza rasmi tarehe 21 Januari hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hiyo ambayo ni utume kwa upana wa namna hiyo. Kwa hiyo naomba sana watu wenye mapenzi mema waendelee kuniombea, lakini pia kuendelea kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Ujumbe wangu kwa watu wa Mungu, kwanza wajue kwamba Mungu anaita watu wake kwa wakati wake na kwa mapenzi yake. Kwa hiyo tunachotakiwa ni ushirikiano. Ushirikiano ni kitu muhimu sana, lakini pia kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu katika kila zamu Mungu anakuwa na makusudi, na sisi kama viongozi, lakini pia kanisa kwa Tanzania, bila kujali madhehebu, ni kufanya kazi kwa pamoja. Tunajua utume huu ni utume ambao Mungu ametuita sisi kwa zamu hii, basi sisi tunahitaji kufanya kazi kwa umoja na kwa bidii ili kuinjilisha, lakini pia kumwakilisha Mungu katika kila anachotutuma. Tunahitaji kuwa wanyenyekevu, lakini pia kumsikia Roho Mtakatifu ili tufanye kazi hiyo kwa mapenzi ya Mungu. Kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya umoja ambao unazungumziwa sana hasa katika nchi za Ulaya na Marekani, lakini hata Afrika pia na hata Asia. Lakini kwetu sisi tumekwenda mbali zaidi. Umoja wa Wakristo Tanzania unajidhihirisha kuanzia ngazi za chini, ambavyo watu wa Kristo wanashirikiana sana, si kwamba Waprotestanti, Wakatoliki, hata Wapentekosti wanafanya kazi kwa pamoja, hata wamefikia hatua ya ndoa za mseto kwa pamoja, kitu ambacho huko nyuma hakikuwa rahisi sana. Lakini pia nimeona wachungaji, mapadri tukiwa tunashirikiana katika yaliyo mengi na kujifunza kutoka upande mmoja na mwingine. Lakini pia pale Tanzania, Tume ya Kikristo Tanzania, yani Christian Social Service Commission CSC, imekuwa ni kitu muhimu sana hasa katika huduma za diakonia, hususan katika mambo ya afya na pia katika mambo ya elimu. Tume hii imekuwa ikituunganisha sana na tumekuwa tukijifunza kutoka pande zote, tukijifunza namna gani tunaweza tukafanya kazi nzuri ya kiutume sisi kama makanisa, kwa sababu tunaamini utume huu tunapofanya katika huduma za afya, ikiwa ni zahanati, hospitali, zinaonyesha pendo la Yesu. Kwa hiyo hii imekuwa ni sifa kwetu kubwa sana. Na ninapotembelea hapa Ulaya, mara nyingi watu wanazungumzia sana ushirikiano kati ya madhehebu mbalimbali au ushirikiano kiukumene, lakini kwetu sio tu kuzungumzia, lakini bado unaonekana, watu wanafanya kazi kwa pamoja. Leo nimekaribishwa hapa Radio Vaticano kama Mprotestanti. Huko miaka zaidi ya 100 haikuwa rahisi sana. Vivyo hivyo pale kwetu tumekuwa na mashirikiano mengi, hata tunashindwa kuyaainisha moja moja, lakini tunajifunza mengi sana kupitia haya mashirikiano. Changamoto ninayoiona ni kwamba sisi wachungaji, mapadri, labda tunaweza tukaachwa nyuma kidogo kuliko waumini. Waumini wangependa sana sana mashirikiano yanayoonekana. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa mapadri, wachungaji, maaskofu kuendelea ushirikiano, kwa sababu ushirikiano huu unaleta baraka sana. Mimi kama nilivyojitambulisha kwamba ninaongoza dayosisi ile ya Mashariki na Pwani ambayo inagusa pia Pemba na Unguja, mahali ambapo watu wengi labda utaona kwamba Wakristo ni wachache, lakini ukiona ushirikiano tunaopata, mimi binafsi kama askofu wa Kiprotestanti, ushirikiano tunaopata kutoka kwa Askofu Shayo wa jimbo Katoliki Zanzibar, unatufanya tuwe na nguvu kama Wakristo, mwili wa Kristo kwa pamoja, kama Mtume Paulo alivyozungumzia mwili wa Kristo. Tunasahau madhehebu, lakini tunamuinua Kristo kwa pamoja. Kwa hiyo changamoto niliyoiona ndio hiyo. Ninafahamu changamoto nyingine kubwa ambayo iko wazi sana ni kuingia kwa teolojia mpya, na hasa zinazotoka magharibi na kupitia nchi zingine, theolojia ya mafanikio, prosperity gospel, ambayo mahubiri yale yanayovuta sana vijana, lakini yanawalemaza na kuwadekeza vijana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, na wakati mwingine kuondoa uhalisia, mfano mambo ya kutaka mafanikio bila kufanya kazi. Teolojia hiyo huwa inaturudisha nyuma sana, na kama kanisa tunahitaji sana sana kuziangalia theolojia ambazo ni potofu, ambazo zinaweza zikaturudisha nyuma. Kama bara la Afrika pia tunapata shida mara nyingine, hasa inapotokea chaguzi za kisiasa, pale ambapo wanasiasa wanaweza katumia makanisa ili kupata umaarufu. Hilo sisi kwa pamoja tunasimama vema kama makanisa yote bila kujali madhehebu kutahadharisha, kwa sababu mara nyingi nchi za Kiafrika baada ya chaguzi mbalimbali kunatokea machafuko, kitu ambacho hakifai. Lakini tunaweza tukatumia makanisa pia kuonya wanasiasa, lakini tukushirikiana vizuri na wanasiasa katika kuleta amani na utulivu. Lakini zaidi tunatumia pia mabaraza yetu ya makanisa kuhakikisha kwamba haki inatawala katika chaguzi. Unajua, haya mambo ya demokrasia ni mapya sana katika Afrika, kwa tunajifunza taratibu, lakini makanisa yanatakiwa kusimama imara ili kufanya Kazi yake kuwa sauti ya wale wasioweza kupaza sauti ili tuweze kusikika mahali pote tunapokwenda. Nimeona mafanikio makubwa sana. Kwanza, kuleta mwili wa Kristo pamoja. Mtaguso wa Pili wa Vatikani umekuwa kitu cha pekee sana, sio tu kwa Wakatoliki lakini kwa kanisa, na imetuleta karibu sana sote kwa pamoja, na hasa mambo ya ekumene. Mkumbuka Yohane ametusaidia sana. Pia kanisa Katoliki limesaidia sana makanisa mengi kuona umuhimu wa mambo haya, na kipekee sana kwenye mambo ya ekumene, lakini pia kwenye mambo ya majadiliano, yani dialogue. Imekuwa jambo zuri, naweza nikasema imefungua fursa kubwa. Binafsi ninaona kilele kile cha ibada ile ya pamoja ambayo tulifanya kule Lund kati ya Waprotestanti, yani Waluteri na Wakatoliki, na Baba Mtakatifu alishiriki ibada ile, na kwa bahati nzuri mimi pia nilishiriki. Niliona ni jambo la kipekee katika historia ya Ukristo duniani. Ni mwendelezo wa mafundisho au majadiliano yaliyoko katika mtaguso. Kwa hiyo tunafurahia sana jambo hilo, na ningetamani sana liendelee zaidi na zaidi ili kujenga mwili wa Kristo.
Na familia ya Mungu, ni habari njema hii ambapo itakumbukwa Askofu Mkuu Brian Farrell, katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Kuhamasisha Umoja wa Wakristo, katika mahojiano maalumu na Radio Vatikani wakati huo alishawahi kusema Baba Mtakatifu Francisco alihudhuria jubilei ya kumbukumbu ya miaka 500 ya mageuzi ndani ya kanisa yaliyoadhimishwa tarehe 31 Oktoba 2016 mjini Lund, Uswisi, mahali palipozaliwa shirikisho la makanisa ya Kiinjili ya Kiluteri duniani. Huu ni mchakato wa mwendelezo wa majadiliano ya kiekumene unaojikita katika uhalisia wa maisha ili kujenga na kudumisha umoja, udugu na ushuhuda wa Injili, huku Wakristo wakiwa wameshikamana. Kanisa la Kiluteri duniani liliadhimisha miaka 500 tangu kufanyika kwa matengenezo ya kanisa hilo yaliyofanyika mwaka 1517 na Martin Luther nchini Ujerumani. Ni matumaini yangu umefarijika kusikia mahojiano haya baina ya Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa na idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican kuhusiana na swala la kufurahishwa kwake kuhojiwa na Radio Vatikani, na hii ni miongoni ama ni matunda ya umoja wa Wakristo ambao unaendelea mchakato huu, na tumeona katika juma la 57 la kuombea umoja wa Wakristo, upendo kwa Mungu na jirani, ambapo Askofu Malasusa amepata fursa hiyo ya kuweza kuzungumzia tukio la kusimikwa kwake kuwa mkuu wa KKKT, lakini amezungumzia umoja wa Wakristo Tanzania, amezungumzia majadiliano ya kiekumene nchini Tanzania pamoja na changamoto zake. Pia amezungumzia Injili ya mafanikio. Amegusia pia suala la chaguzi za kisiasa pamoja na changamoto na pamoja na mchango wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatcan katika kukuza na kudumisha majadiliano ya kiekumene, ushuhuda wa upendo. Na mpendo wa mtazamaji, tunaona haya ambayo viongozi wetu wakuu wa kikanisa namna ambavyo wanafanya jitihada za kuhamasisha umoja wa Wakristo, na hii ni changamoto kubwa, dhambi ambayo imekuwa ikitutafuna sana Wakristo kutokana na kubaguana, ubaguzi katika nyanja mbalimbali, ama kwamba sisi ndio zaidi sana ama wale ndio zaidi sana, wale ndio wanamjua Mungu ama wao ndio wa wokovu. Lakini pia mbaya zaidi imeingia hata katika masuala ya karama, na mimi nimegusia kwenye karama hii ya uandishi wa habari. Mwandishi wa habari wa dhehebu fulani ama kanisa fulani hapewi nafasi, Haruhusiwi, hatakiwi katika chombo cha habari cha dhehebu ama kanisa fulani, sababu hazieleweki. Kwa hiyo ni dhambi ambayo inaendelea kutupekenya, lakini tuendelee kumwomba Mungu na tusali umoja huu ama jitihada hizi zinazofanywa na viongozi wetu wakuu wa kanisa basi ziweze kuzaa matunda, hatimaye tuweze kuwa kitu kimoja, kwa sababu sisi sote letu ni moja. Tunatenda yote kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na hatimaye tuweze kushuhudia makuu yake na mwisho wa siku kufikia ufalme wa mbinguni. Mimi sina la ziada. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.